الحمد لله الذي لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد الأزلي القديم الذي لم يزل موجودا موصوفا بصفات الكمال ولا يزال دائما مستمرا باقيا سرمدا بلا انفصال ولا انقضاء إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. إن أصدق الحديث كتاب الله، وأوثق العرى كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام، وخير السنن سنة محمد صلى الله عليه وسلم، وخير القصص القرآن الكريم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله فقد فاز المتقون. Enyi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia kuwa hai, lakini hajatufanya sisi tupo katika nyumba miongoni mwa majumba yake matukufu. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu wengi ambao walitamani na walipenda kuwa kama sisi, lakini kwa matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi sasa wapo katika maeneo hawakutamani kuwepo katika maeneo hayo. Hivi sasa wanapatwa na dharuba mbalimbali na mitihani mbalimbali katika ulimwengu wao. Tumshukuru sana Allah Tabaraka wa Taala kwa ihsan. Sisi waja wake anatupenda, anatuongoza, anatuacha tukae katika khairat. Rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye amefanya jitihada za makusudi. Alikuwa tayari hata kupoteza uhai wake ili sisi tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, bado tungali tuko katika mwezi wa Muharram katika mwaka mwingine.
Sambamba na hayo, leo tunakumbushana kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Musa radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ala kulli muslimin sadaqatun. Qala ara'aita ya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam in lam yajid? Qala sallallahu alayhi wasallam ya'malu biyadayhi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu. Qala ara'aita ya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam in lam yastati? Qala sallallahu alayhi wasallam yu'inu dhal hajati almalhufi. Qala ara'aita ya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam in lam yastati? Qala ya'muru bil ma'rufi aw al khair. Qala ara'aita ya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam in lam yaf'al? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yumsiku 'ani sharri fa innaha sadaqatun. Sadaqa Rasulullah. Enyi ndugu zangu katika imani, tunakwenda kujifunza katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema ala kulli muslimin sadaqatun, ni juu ya kila mmoja wetu kutoa sadaka. Ndugu zangu katika imani, sadaka ni kitu ambacho mtu anatoa kumpa mtu mwingine, sawa sawa iwe kitu au iwe thamani ya kitu kisichokuwa na kiwango maalum. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni juu ya kila mmoja wetu kutoa sadaka. Faqal, mtu mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema araaita ya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam in lam yajid, unaonaje kama atakuwa hana, hajapata hicho cha kutoa ya Rasulallah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'malu biyadaihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu. Mtume akasema mtu huyo ambaye atakuwa hana atakwenda kufanya kazi kwa mikono yake miwili. Akishakufanya kazi yake kwa mikono miwili, atakachokipata atanufaisha nafsi yake, atakula yeye, na kingine itakuwa ni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya sadaka atatoa kuwapa watu wengine. Faqala dhalika ar-rajul, yule mtu akasema tena kumuuliza Mtume, anasema ya Rasulullah, araaita in lam yastati, unaonaje kama hatoweza mtu kufanya kazi ili aweze kula na kutoa kile ambacho kitabakia? Faqala sallallahu alayhi wasallam yu'inu dhal hajati almalhufi, atawasaidia wale wasiojiweza. Anaweza akafika barabarani akawaona watoto wadogo akawavusha barabara. Anaweza akamkuta mzee ambaye tayari amepotelewa na macho yake, hawezi kutembea na kuvuka barabara, akamshika mkono kumpeleka upande mwingine. Yu'inu dhal hajati almalhufi, atawasaidia wale wasiojiweza. Qal, akauliza tena yule mtu anamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita in lam yastati, unaonaje kama hatoweza kufanya namna hiyo? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muru bil ma'rufi au al khair. Mtume akasema mtu huyo ambaye atashindwa kufanya hivyo, basi hata akataze mambo mabaya Kuamrisha mambo mazuri, atafanya khairat mbalimbali. Atashindwa mtu kuondoa hata ganda la ndizi katika njia? Yaamuru bil ma'rufi au alkhair, ataamrisha kufanya mambo mazuri. Atawakuta watu wengine ambao hawaelewani, atawakuta watoto wanagombana, basi yeye yaamuru bil ma'rufi, atawatenganisha wale watoto kwa kuwahusia na kuwaachanisha. Fakala, yule mtu akauliza tena kumwambia Mtume, anaambia ya Rasulallah, araaita in lam yaf'al, unaonaje kama hatofanya hivyo huyo mtu? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yumsiku ani sharri, atafanya kazi ya kuzuia shari. Fa innaha sadaqatun, na kuzuia shari nako vile vile ni sadaka. Ndugu zangu katika imani, leo katika ulimwengu watu wengi wameelekeza kwa watu fulani ambao wanaweza kutoa sadaka. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala kulli, juu ya kila mmoja kutoa sadaka. Kwa maana kwamba watu waondokane na fikra za kwamba mtu fulani ndiye ambaye anahitajika kutoa sadaka, lakini waondokane na fikra za kwamba sadaka ni kitu fulani pekee. Mtume anafundisha kuzungumza maneno ni sadaka. Alkalimatu tayyiba sadakatun, maneno mazuri ni sadaka. Ikiwa mtu akitembea njiani aweza kuondoa ganda la ndizi ambalo limetupwa na mtu asiyeelewa, kulipeleka pembeni, ikawa ni sadaka. Ikiwa kuchukua maji kwenye kikombe kumpa mtu mwingine akanywa ni sadaka. Ikiwa kwenda kumtizama mtu anaumwa ni sadaka. Ikiwa kumsaidia jirani yako hana kidogo katika chakula ni sadaka. Ni nani ambaye anaelekeza fikira zake ya kwamba watoaji sadaka ni watu fulani? Enyi ndugu zangu katika imani, wakati mwingine tumekuwa nyuma kwa sababu ya fikra zisizokuwa nzuri, kwamba sadaka inatolewa na mtu fulani. Tumekuwa nyuma katika kufanya baadhi ya mambo. Enyi ndugu zangu katika imani, hata ukaona mtu anajenga nyumba yake, kitendo cha kuchukua tofali lako na kuliweka pale wakalitumia, hiyo ni sadaka. Kuwasuluhisha watu ambao hawaelewani kwa sababu ambazo hazijulikani ama zinajulikana ni sadaka. Kila mmoja wetu anaweza kutoa sadaka, na sio kwa fikra zile ambazo tunazo baadhi ya kwamba matajiri sasa wanahitajika kutoa sadaka, bali matajiri wanahitajika watoe zaka, watoe sadaka. Kuna mtu mwingine ana wajibu wa kutoa sadaka, hana wajibu wa kutoa zaka kulingana na kipato chake. Na ndiyo maana Mtume akasema ala kulli muslimin sadakatun, ni wajibu wa kila mmoja wetu kutoa sadaka. Enyi ndugu zangu Waislamu, anapotoka mtu nyumbani kwake aenda msikitini, ameshika kiasi kidogo alichokuwa nacho kwa ajili ya sadaka. Mtume anatufundisha katika maneno hayo, kama utakuwa unazingatia, pale alipouliza yule bwana akasema, ikiwa mtu hana cha kutoa, Mtume anamfundisha akamwambia, yaamalu biyadaihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu, aende akafanye kazi kwa mikono yake miwili, aende akafanye kazi kwa mikono yake miwili. Tena jambo la kwanza baada ya kufanya kazi yake, akisha kupata kile ambacho amepata, aweze kuinufaisha nafsi yake kwanza. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anajali pia masilahi ya mtu binafsi, nafsi yake. Anasema yanfa'u nafsahu, jambo la kwanza atainufaisha nafsi yake, na jambo la pili yatasaddaku, atakwenda kutoa kwa ajili ya kuwapa watu wengine.
Ndugu zangu katika imani, sadaka inatolewa kwa mtu ambaye utahisi umpe, wala haina mtu maalum. Mtu ambaye utaona anahitajika ni mpe, ndiyo huyo ambaye unaweza kutoa kumpa. Tujitahidi kutoa sadaka. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu watakuja siku ya Kiyama baada ya kuishi katika dunia yao, walikuwa wana uwezo wa kufanya jambo hili na lile kwa ajili ya Allah. Watakuja kutazama mambo yao ya khairati walioyafanya ni machache, kiasi ambacho wanaonyeshwa imebakia asilimia chache, Mwenyezi Mungu anakuingiza katika pepo yake. Lakini hukufanya hivyo kiasi ambacho hukufikia kwenye asilimia hizo. Mtu ataanza kujuta na kunung'unika kwa nafsi yake, lakini wakati huo majuto hayatomsaidia. Enyi ndugu zangu Waislamu, kipindi cha Saiduna Abubakarin, wakati yeye ndiyo khalifa wa Waislamu katika ulimwengu, aswaba nnasa qahtun fi khilafatihi, watu walipata ukame, maisha yakawa ni magumu sana katika kipindi ambacho Saiduna Abubakari huwa khalifatul mu'minin, yeye ndiye anawaongoza Waislamu. Watu wamepatwa na njaa kubwa. Fajau, wakaja watu kwa Saidina Abubakar wakasema, ya khalifata Rasulillah, e wewe khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna samaa lam tumtir wal ard lam tumbit, hakika mbingu haijanyesheleza mvua, mawingu hayajaleta mvua, wal ard lam tumbit, na ardhi haikuotesha. Waqad tawakkaa an-nasu alhilak, na watu sasa hivi wamekaribia, wana njaa, watakufa watu. Famadha nasnau ya amira almu'minina, tunafanya nini sasa kiongozi wa Uislamu? Saiduna Abubakari anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambia insarifu idhhabu wasbiru, nendeni. Insarifu, nendeni, halafu mkawe na subira. Nategemea pengine jua halijatua wakati wa jioni, Mwenyezi Mungu atawafariji, Mwenyezi Mungu atawapa faraja kutokana na ugumu, kutokana na njaa ambayo ipo. Wale watu wakaondoka wanaelekea majumbani mwao. Walipoenda wamekaa majumbani mwao, anasema imefika jioni, falamma jaat, limekuja kundi ambalo linatoka Sham, limeshaingia ndani ya mji ule wa Madina tayari. Watu wakasogea kutizama, wanaona msafara ule ni mkubwa sana, umeingia kutoka katika mji wa Sham. Anasema fa idha hiya ba'ir musiqatun minaburri wa zait, tahamaki wakaona ngamia, msafara mkubwa ambao sasa unaingia ukiwa umebeba mizigo mbalimbali, bidhaa mbalimbali kutoka katika mji wa Sham, tayari wameingia. Ule msafara wale ngamia walikuwa wa Saidina Uthman ibn Affan. Walipofika, fa akhadha an-nas yatalaqawnaha, wanakutana na ule msafara, watu wanasogea, wanatizama ule msafara unavyoingia. Msafara, mizigo mingi imetoka katika mji huo inaingia, watu wametahamaki vitu kama hivyo. Walipokuwa wameshaingia wale wanyama na mizigo yao, fa anakhat bibabi Uthman ibn Affan, wale ngamia moja kwa moja wanakwenda wanatua, wanapiga magoti Bibabi Uthmani ibn Affani, kwa Saidina Uthmani. Watu wameshaona namna ile, matajiri wakaanza kusogea pale kwa kasi. Matajiri wenye fedha zao, matajiri wenye mapesa yao wanaingia kwa Saidina Uthman pale karibu. Falamma jaaluha fi dari, walipokuwa tayari wameweka ile mizigo imeshushwa na wale ngamia ikawekwa ndani tayari. Jaat tujar, wanakuja timu ya watu wengi ambao ni matajiri wamesogea pale karibu kabisa. Faqala Saidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akaambia madha ma turiduna, mnataka nini? Wale wakamwambia ya Uthmani, anta ta'lamu dharurata nnas, wewe unajua watu ni namna gani wana haja sasa hivi. Faqala Sayyiduna Uthman ibn Affan hubban wa karamatan, akasema kwa mapenzi kabisa, akaambia sasa mnataka mzigo huu, kam turbihuna, ni mnanipa kwa kiasi gani? Wakaambia Sayyidina Uthmani, wanamwambia anasema tunakupa adirham dirhamaini, yani kama katika kipimo ambacho kinauzwa labda shilingi 10,000, sisi tutakuwa tunachukua kwa shilingi 20,000. Faqala Sayyiduna Uthmani utitu akthara min dhalika, akaambia nimepewa zaidi ya hiyo. Wakazungumza tena wakasema adirham dirhamaini, mpaka akaenda akaambia nutika arba, tutakupa dirham zinakuwa 4. Akasema la, utitu akthara min dhalika, nimepewa zaidi ya hiyo. Faqalu khamsa ya Uthmani, tutakupa 5. Akaambia utitu akthara min dhalika, nimepewa zaidi ya hiyo. Wakaambia ya Aba Umar, Saidina Uthmani alikuwa na mtoto wake mwingine anaitwa Umar. Wakaambia ya Aba Umar, ma sabaqana ahadun minatujjar, hakuna tajiri yeyote ambaye tunajua ashatutangulia sisi kwako, akaja ukawa wewe umeshampa mzigo wako, hayupo. Manilladhi ataka akthara min dhalika, nani amekupa vingi namna hiyo? Anazungumza Saidina Uthman anasema inna Allaha atani bikulli dirhamin ashra, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kwa kila dirham moja ananipa 10. Ndugu zangu katika imani, hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anayasema kwenye kitabu chake kwamba mtu ambaye atafanya jambo jema ilo moja unalolifanya biashri amthaliha, Mwenyezi Mungu anakulipa kana kwamba umefanya 10. Ndugu zangu katika imani, tunahitajika kutoa sadaka. Sadakati mbalimbali tuhakikishe kila mmoja anatoa, hakuna asiyekuwa na uwezo. Katika nafasi uliyokuwa nayo, popote ambapo utakuwepo, mwanadamu waweza kutoa sadaka. Tukaondokana na fikra ambazo kuna watu maalumu ambao wao wanatakikana kutoa sadaka. Saidina Uthmani tunajifunza somo kubwa kwake. Ni mtu ambaye alikuwa tajiri akitoa sadaka. Ni mtu ambaye Uislamu unasonga mbele kwa ajili yake pia. Anatuhamasisha pia kwamba kila mmoja anatakiwa kutoa sadaka na ana uwezo. Ndugu zangu Waislamu, siri kubwa ambayo inapatikana katika utoaji wa sadaka, hivyo vidogo tulivyokuwa navyo, Allah ana tabia ya kumuongezea mja wake kitendo cha kutoa. Wapo wenzetu wachache ambao wamediriki kutoa katika vile walivyokuwa navyo. Waulizeni, tuwaulize Mwenyezi Mungu namna ambavyo amewazidishia. Ndiyo kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lishike katika nafsi yako kwamba kiasi cha kutoa kile ambacho unacho, Mwenyezi Mungu humuongezea mwanadamu Kwa ile nia yake na dhamira njema ya nafsi yake, namna ambavyo ametoa kwa ajili ya Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wanaosikia kisha kuyafanyia kazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Amma ba'du, ayuha almustami'una alkiram, usikum wa nafsi marratan ukhra bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Enyi ndugu zangu katika imani, ninawahusieni kwa mara nyingine tena kama ninavyoihusia nafsi yangu katika jambo zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Somo letu leo tumejifunza kuhusiana na utoaji wa sadaka, na tumejaribu kuona kwamba hakuna yeyote ambaye hawezi kutoa sadaka kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala kulli muslimin sadaqatun, ni wajibu wa kila mmoja kutoa sadaka, na tusiweze kuwa ni watoaji wa macho kuwaangalia watu fulani ndio wanatakiwa watoe. Hapana. Lakini pia wale ambao wataangaliwa kwamba wao ndio watoaji, jiongezeni, toeni zaidi na Mwenyezi Mungu atawazidishieni katika hapo ambapo mnakuwa mmetoa. Fikra za waja wa Mwenyezi Mungu nyingi zinasema anayetoa anapungukiwa, bali anayetoa huzidishiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie usikivu katika hilo somo letu siku ya leo, na kila mmoja aweze kuondoka nalo. Sina shaka kila mmoja kwenye maisha yake atakuwa amefahamu kupitia hadithi ya Bwana Mtume, na tutakuwa sote ni watoaji wa sadaka, bali kila mmoja atatoa kulingana na uwezo aliokuwa nao. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi واحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا بفضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.